Tunachotafuta ni tiketi tu ya shilingi 3,000 ama 5,000 ama 10,000 ama 20,000 ama 30,000 kwa ajili ya kuja Benjamin Mkapa. Na hapa naona wakina mama wengi mmekuja kwenye hizi hamasa. Tunafahamu mmeshavunja vikoba, mwisho wa mwaka huu tukutane Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Kila mtu ana hela yake hapo, tukutane Benjamin Mkapa siku hiyo.
Wesiyayona Simba nogila kamaino. Siyayona mama Simba nogila kamaino. Siyayona Simba nogila kamaino. Siyayona Simba nogila kamaino. Cheza kubeba beba kucheza na Simba.
Siku hiyo asibaki nyumbani mwanatandika yeyote. Siku hiyo asibaki nyumbani mwana Simba yoyote. Siku hiyo asibaki nyumbani mtu yoyote mwenye vinasaba na Simba. Kila mwana Simba siku hiyo anapaswa kuja Benjamin Mkapa kuja kuishangilia timu yake. Ndugu zanguni, mechi hii hakuna kingine tunachokihitaji zaidi ya kujaza uwanja, zaidi ya kila shabiki wa Simba kuja. Na ndio maana kwa makusudi kabisa tukaamua kuweka viingilio rafiki ili kila mwana Simba aweze kumudu viingilio hivyo, aweze kuja uwanjani, twende tukaishangilie timu yetu, twende tukaipambanie timu yetu. Tunachokitaka katika mchezo huo ni ushindi, tufikishe alama 6, tuanze kupiga hesabu mechi ya mwisho, mnyama aende robo fainali. Lakini jukumu la kupata ushindi siku hiyo halibaki na haliishii kuwa jukumu la viongozi peke yake. Jukumu la kuisaidia Simba kupata ushindi siku ya Jumapili ni jukumu la kila mwana Simba. Kwa hiyo wewe ambaye unanunua tiketi yako ya 3,000, tambua kabisa tiketi ya 3,000 ambayo umenunua ina msaada mkubwa mno kwenye kuisaidia Simba kupata ushindi. Kwa hiyo usiichukulie poa kwamba hii ni tiketi tu. Sisi tunaitambua kama silaha ya kuisaidia Simba kupata ushindi siku ya Jumapili. Mwana Simba mwenyewe jionee aibu kubaki nyumbani Jumapili, wana Simba wenzio wako Benjamin Mkapa. Na kama tulivyosema jana, mara ya mwisho kujaza uwanja ilikuwa ni kwenye Simba Day mwezi wa 8. Tunataka tena kujaza uwanja Benjamin Mkapa tarehe 15 ya mwezi wa 12 siku ya Jumapili kwenye mchezo wetu dhidi ya Sfaxien. Ndugu zanguni, pamoja na kwamba mpinzani wetu amefanya vibaya mechi mbili za mwanzo, lakini hiyo haitupi nafasi sisi ya kubweteka na kuona kwamba tunakwenda kucheza na kibonde. Yule ni Mwarabu, muda wote anaweza akabadilika. Hawezi kujua mechi mbili za mwanzo amepoteza kwa sababu gani na mechi hii atajipanga vipi ili aende akapate ushindi. Kwa hiyo jukumu letu sisi ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kumzamisha mazima na tunaondoka na alama 3. Kitu pekee chenye thamani tunachokihitaji siku ya Jumapili ni alama 3. Lakini alama 3 hizi haziwezi kupatikana kwa wanasimba kujifungia ndani siku hiyo, kwa wanasimba kushinda baa siku hiyo, kwa wanasimba kukaa tawini na kuangalia TV akiwa tawini kwake. Pointi 3 za Jumapili zitapatikana kwa kila mwana Simba kufunga safari na kuja Benjamin Mkapa. Nichukue nafasi hii kuwaalika, kuwaomba na kuwataka wana Simba wote siku ya Jumapili, kila mmoja kwa nafasi yake kuja Benjamin Mkapa. Wanafunzi ambao wako likizo tunawahitaji Benjamin Mkapa. Familia ambao ni familia ya Simba Sports Club, hakikisha baba unambeba mama, unachukua na watoto wako, tunakutana Benjamin Mkapa. Yaani siku hiyo hakuna mtu kubaki nyumbani, kila mtu aje Benjamin Mkapa, twende tukaipambanie Simba yetu. Tiketi zimeanza kuuzwa tangu siku ya jana na kila mmoja ameona ni kwa namna gani Tumeshusha viingilio pakubwa ili kumpa kila mwana Simba uwezo na nafasi ya kuja kuishangilia Simba yake. Hatujataka kuwanyima fursa hii wana Simba wasiokuwa na uwezo kuja kuishangilia timu yao. Na katika mchezo huu sisi kwetu chenye thamani zaidi ni wana Simba kuja uwanjani. Ndio maana tukasema wacha tuweke viingilio rafiki ili kila mtu aweze kumudu kiingilio hicho na aweze kuja Benjamin Mkapa. Hata iweje, hakuna Mtanzania ambaye anaweza akakosa shilingi 3,000, anaweza akakosa shilingi 5,000 kwa maslahi ya Simba yake. Jipambanie, jinyime unavyoweza kuanzia sasa tarehe 15 tukutane Benjamin Mkapa. Na usisubiri kununua tiketi siku za mwisho, usumbufu unakuwa ni mkubwa. Tiketi yako nunua mapema, tiketi yako nunua sasa, tiketi yako nunua leo. Ikifika siku ya mchezo, wewe ni kutoka zako Tandika kuelekea Benjamin Mkapa kwenda kutimiza wajibu wako wa kuishangilia Simba yako. Kufuzu kutoka hatua ya makundi kwenda hatua ya robo fainali kwa sisi Simba Sports Club sio shida zetu. Hayo ni katika matendo ya kila siku ya kawaida ya Simba Sports Club, lakini hatuwezi kuishi kwa mazoea. Lazima tuongeze nguvu, lazima tuwekeze nguvu kubwa kuhakikisha kwamba tunafuzu kutoka hapo kwenda hatua inayofuata, hatua ya robo fainali. Nguvu zinawekezwa katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni eneo la wachezaji, kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wanakuwa na ubora uliotimilika siku hiyo na kwenda kuipambania Simba Sports Club. Eneo la pili ni eneo la viongozi, eneo la utawala, kuhakikisha kwamba viongozi wanatimiza majukumu yao kwa 100% na kuiandaa timu kuelekea katika mchezo huo, twende tukapate ushindi. Na eneo la tatu kwa umuhimu wake ni eneo la ninyi mashabiki. Mashabiki mnao mchango mkubwa mno kwenye kuisaidia Simba kupata ushindi siku hiyo. Kwa hiyo mwana Simba, wenye matawi, wenye makundi, kwenye mitaa, tuhamasishane wenyewe kwa wenyewe, tukumbushane wenyewe kwa wenyewe, na salamu yetu tukikutana ni je, umekata tiketi? Je, umenunua tiketi? Ndiyo salamu yetu wana Simba kuanzia hii leo, ili kila mwana Simba aweze kuhamasika na kushawishika anunue tiketi, tukutane Benjamin Mkapa.